Je, Zuchu amemvua ubosi Diamond Platnumz na kama ndivyo saa itakuwaje? Maana moja ya kati ya swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza na wengi wamekuwa wakisubiri kuona matokeo pia ni kuhusiana na hii kazi ya Zuchu, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kipindi ambacho Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ndio kipindi ambacho Zuchu alikuwa akisapotiwa kweli kweli na Diamond Platnumz, licha ya kwamba yeye kama bosi ana kila sababu ya kufanya hivyo, lakini watu walikuwa wanaona kabisa kama kwa Zuchu ni zaidi, na hiyo yote ni kwa sababu Zuchu amekubali kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na bosi wake. Wengi wakawa wanamwambia Zuchu, ukitaka kuachana na Diamond Platnumz basi inabidi ujipange kabla ya kutoka hapo ama kabla ya kuachana naye, kwa sababu mabosi wengi sana huwa wako hivyo, yaani watakuchukia na watatafuta kila namna uweze kutoka kwenye ofisi zao, na bora tenge kwa ofisi nyingine kwamba unaweza ukaenda kuomba kazi sehemu nyingine ukafanya, lakini kwa hapo ulipo wewe, na maana ukitoka basi moja kwa moja uta drop kimziki, jina litaanza kusahaulika na mambo mengine kama hayo. Sasa je, ndivyo kunakoelekea ama ndio mambo yanapoelekea huko ama ni vipi? Kuna comment ya Zuchu imewashangaza sana watu, unaelewa. Lakini kwa upande mwingine waje wameanza kumfikishia eti taarifa hizi za kuachana kwa Zuchu na Diamond kwa mama wa Zuchu, huku wakiamini kwamba wengine wanaamini kwamba bila shaka hata huku kuachana kwa Zuchu na Diamond, mama Zuchu ama Khadija Kopa ndiye ambaye yaani tuseme ni kama ndiye mtu ambaye pia naweza ikawa ni sababu, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi hapa kati ilivyokuwa naelekea kwenye ile Cheers 2023, ile event ambayo iliandaliwa na Diamond Platnumz na Zuchu pale Mlimani City. Tuliona kabla ile kulikuwa na promo nyingi sana, mojawapo ni ile ya familia kufanya interview, unafahamu ni kama waliweka attention kama kuna jambo kati ya Diamond pamoja na Zuchu, pengine ni pete, pengine ni ndoa. Na hata Khadija Kopa pia akaulizwa akasema kwamba kiukweli yeye hajui, kwa sababu mpaka sasa hivi hajaona barua, hajaona chochote kile. Kwa hiyo kuhusiana na mahusiano yeye hajui kama yapo na vitu vingine kama hivyo. Wengi sana walikuwa wanafikiria kama ni utani, lakini kiuhalisia ilikuwa ni kitu cha kweli kabisa, kwa sababu hata Mama Dangote alikuwa anasema kama ni hivyo tu basi tutaleta, kama ni barua, kama ni pete basi tutavileta na mambo mengine kama hayo. Sasa leo hii tena waja wamehisi kwamba pengine mama wa Zuchu ameona kama Diamond ni kweli anataka kumchezea mtoto wake, ama kuna namna fulani hivi ya kidini ama kifamilia haiko sawa. Kwa hiyo ameona kwamba wawachanishi, kazi tu ndio ambazo ziwakutanishe, lakini si mahusiano ya kimapenzi. Je, imekuwaje mpaka nimeanza kukwambia kwamba Zuchu ameanza kumvua uboss Diamond Platnumz? Ni katika posti hii hapa ambayo Khadija Kopa aliweza kushare posti hii ambapo alikuwa kwenye picha ya pamoja na rais wa Zanzibar. Akaandika kwamba alhamdulillah, nashukuru leo nimezungumza na rais wangu wa Zanzibar, nashukuru Allah kwa kupata nafasi hii adhimu, Mungu akulinde rais wetu. Akaweka pale tagi ya Ikulu Zanzibar. Sasa Zuchu akaja akacomment akasema, Bi Malkia mkurugenzi bosi wangu huyo. Yani ameandika hivyo kwa maana kwamba Bi Malkia mkurugenzi bosi wangu huyo. Sasa hiki kitu kimewashangaza watu, mkurugenzi bosi hao, japokuwa mama kwa upande mwingine ni kama bosi wako, lakini sasa hili jambo halijawahi kutokea. Zuchu mara nyingi huwa na comment tu vingine kwa mama yake, kama ni mama, kama ni maemoji ya makopa, kama ni nini, unaona mkurugenzi bosi wake imekuwaje, wakati tunajua kwamba Zuchu kama ni manager, manager wake ni Doris Mzirai, kama ni bosi bana, mkurugenzi director bana ni Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje leo hii aweze kuitwa bana mama ndiye bosi, ama ndo anataka kuondoka kwa Diamond Platnumz na bosi wake mkuu atakuwa ni mama yake, huku manager akiendelea kuwa Doris Mzirai? Yani ndo kitu ambacho iko watu wamejiuliza, na wengi walijua kwamba inaweza kafikia huku, sema tu basi. Sasa ndo hivyo, kuna mmoja akashangaa kweli kweli, akasema Zuchu mkurugenzi, yani mama imekuwaje tena kuwa mkurugenzi? Hatujakaa sawa kadri ninavyozidi kupitia comment kwa chini huku nakutana na comment hii hapa. Unaona, huyu hapa akamwambia hivi mama Zuchu akamwambia, umekumbuka kumwambia kuwa Dai na Zuchu wameachana mama? Yani anamwambia huyu mama Zuchu, yani amekumbuka kumwambia rais wa Zanzibar kwamba Diamond na Zuchu wameachana, kwa hiyo hawatopata tena mkwe ambaye ni Diamond tena huko Zanzibar, unaelewa. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanajaribu kufikisha taarifa kwa Khadija Kopa kwamba huku unajua kama kimenuka, na bila shaka kwa sababu watu wanamtafsiri kwamba Khadija Kopa ni mama mwenye stara zake, ni mama ambaye ana adabu zake, ni mama ambaye ameishika dini haswa, na ndio maana hata Zuchu sasa hivi unavyomuona yuko hivyo, na yote ni kutokana na mikono aliyoipitia, kwa Sababu Zuchu amelelewa sana na mama. Kwa kimaadili katika mazingira yote unayomuona Zuchu bana katika jambo lolote, basi jua kwamba ni mama yake ambaye ni Khadija Kopa amechangia mpaka Zuchu kufikia hiyo hatua hapo. Kwa hiyo kuna namna fulani Zuchu anamsikiliza sana mama yake, anamuelewa na kumheshimu. Kwa hiyo pengine hata kuachana huko taarifa yeye anazo na pengine yeye ndiye sababu. Licha ya kwamba Diamond Platnumz alitoa ile sababu yake kwamba yani pale unapomweka mwanamke kipaumbele alafu mwanamke anatumia bana ukipaumbele kama faida, wengi wakatafsiri kwamba huenda Zuchu ndiye ambaye amempiga na kitu kizito Diamond, kwa maana kwamba alikuwa ule upendo anaoonyesha kwake alikuwa anauchukulia kama faida, ama kuna namna fulani alikuwa anamzunguka, unaelewa. Kwa mengi sana amepata kuzungumzwa, mengi sana amepata kutafsiriwa, lakini hili ni kubwa kuliko la Zuchu kumuita mkurugenzi bosi mama yake. Of course hata wewe pia unaweza kumuita mama. I mean unaweza kumuita bosi mama yako, unaweza kumuita mkurugenzi mama yako, kwa sababu bila shaka, yani bila ya yeye usingeweza kufika hapa ulipo kwa sasa. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwezesha. Kuna namna ambayo hata kama uwe na pesa kiasi gani, yani ukimwendea tu mama, nina shida hii hapa, nimepungukiwa, basi mama ni lazima tu atakusaidia. Unaelewa? Yani mama ni mama tu. Kwa ndo maana hata Zuchu pia amemchukulia mama yake katika nafasi hiyo, licha ya kwamba kuna wengine wameielewa ama wameitafsiri kivingine. Yani Zuchu ametafsiriwa kivingine kwamba hiyo post anamaanisha kwamba kwa sasa ama hizo siku zinazokuja tutaona kwamba bosi si Diamond tena. Licha ya kwamba Diamond alituambia kwamba kwa sasa wao si wapenzi ila ni kaka na dada. Sasa kaka na dada hiyo hao, basi bora hata angesema ni mtu na bosi wake ama ni mtu na mfanyakazi wake, kama ambavyo alikuwa akikaa na kipindi cha kati hapo alivyokuwa anaulizwa kuhusiana na Zuchu, akawa anasema hapana, Zuchu mimi ni mfanyakazi wangu, na Zuchu naye akasema hapana, yule mimi ni bosi wangu. Unaona? Diamond anasema ni msanii wangu, Zuchu anasema ni bosi. Basi angeandika iko tungeelewa. Lakini kaka na dada, ina maana kama kwenye ubosi pia ama kwenye kazi pia mnaweza mkashindwana siku za hivi karibuni, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sintofahamu inazidi kuwa kubwa. Though kuna wengine mpaka sasa hivi wanaamini kwamba hapo ni kuna namna fulani ya kitu kinatengenezwa. Yaani kuna ujio pengine wa video ya Taniua, kwa sababu ni moja kati ya kazi inasadikika kwamba Zuchu amemwimbia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata video vixen kama alivyokuwa kule walivyoimba wote kwenye Mtasubiri, na hata video pia imeonyesha vile, basi hata hii pia inaweza ikawa hivyo. Kwa wanatengeneza ile attention kwamba kitu kikishuka hapo basi mjue kwamba hawatakuwa hata wameachana, sema tu walikuwa wanapisha kitu fulani kiende kufanyika hapo, au kuna namna fulani ambayo wameachana tu kwa muda huu kuelekea kipindi cha Ramadhani ama ni nini, japokuwa bado mwezi mtukufu haujaanza, lakini watengeneze yale mazingira, pengine mpaka Ramadhani ikisha kwa watarudiana tena, kwa sababu hata dini pia vile haziruhusu haya mahusiano haya ambayo yapo hivi afu kipindi cha mwezi mtukufu nini. Na ndio maana hata kipindi kile ilivyokuwa inasadikika ni ndoa, wengi wakasema kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya yani ikifikia mfungo basi hivyo, yani wao wapo kwenye ndoa na nini. Anyway, sijajua kwa mtazamo wako umelichukuliaje hili jambo, lakini hebu achilia comment yako hapo ukiniambia, je, nawe pia ulikuwa unawaza hiki kitu kwamba hapa kazi tena Diamond na Zuchu itakuwa hamna kwa kuwa wameachana? Basi utaachia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.